Jambo kubwa zaidi ni kumbe kusubscribe New East Media ili kupata taarifa zetu punde ambapo tunakuwekea. Kutoka nchini Kenya ninayo taarifa hii ambapo aliyekuwa naibu rais wa nchi hiyo Rigathi Gachagua ameashiria kuwa ukimya wa rais wa nchi hiyo William Ruto kuhusu matukio ya hivi karibuni ya utekaji nyara ni ishara kwamba yanafanyika kwa ridhaa yake. Akizungumza mjini Nyeri siku ya Ijumaa, Gachagua amesema Rais Ruto anapaswa kuwajibika kikamilifu na kushughulikia suala hili, vinginevyo visa hivyo vitaendelea bila kudhibitiwa. Amesema kukaa kimya au kutokuchukua hatua ni kupendekeza kwamba vitendo hivi vinafanyika kwa ufahamu wake na ridhaa yake. Gachagua ameongeza kuwa haiwezekani kupuuza ukweli kwamba waathirika wa utekaji nyara wanahusishwa na ukosoaji dhidi ya Rais Ruto na serikali yake. Amesisitiza kuwa serikali haiwezi kujitenga na vitendo hivi viovu. Amekosoa jeshi la polisi kwa kushindwa kushughulikia suala hili, akibainisha kuwa ni kinyume cha mantiki kwa polisi kukaa na kufahamu matokeo haya licha ya ushahidi wa kutosha. Polisi wanawezaje bado kukana wakati kuna mashahidi, video za CCTV na familia nyingi zinazotoa taarifa kuhusu wapendwa wao waliopotea? Amehoji. Vyombo vyetu vya usalama vinaonekana kuwa ama vinashirikiana au vimeshindwa kabisa kuchukua hatua thabiti juu ya moja ya migogoro mikubwa zaidi ambayo nchi hii imekumbana nayo chini ya utawala huu. Gachagua pia alilaumu serikali kupuuza maoni yake baada ya kukosoa huduma ya kitaifa ya kijasusi NIS kwa kushindwa kutimiza wajibu wake na kuleta tishio kwa usalama wa taifa. Nilipotoa wasiwasi kuhusu kutofanya kazi kwa NIS nilishtakiwa kwa kutotii mamlaka. Hata hivyo, matukio ya miezi ya hivi karibuni yamesikitisha, lakini yamethibitisha msimamo wangu, amesema Gachagua. Alirejelea matamshi yake ya awali dhidi ya mkurugenzi mkuu wa NIS Noordin Haji akimlaumu kwa kuhusika na maandamano dhidi ya serikali mwezi Juni ambayo yalisababisha vifo na uharibifu wa mali. Gachagua alidai Haji ajiuzulu ili nafasi yake ichukuliwe na mkurugenzi mkuu mwenye uwezo zaidi. Tume ya Kitaifa ya Haki za Binadamu ya Kenya KNCHR imesema kuwa tangu Juni 2024 jumla ya watu 82 wamepotea kutokana na visa vya utekaji nyara huku visa 13 vikirekodiwa katika miezi mitatu iliyopita. Endelea kufuatilia New East Media kwa taarifa zaidi kama ambavyo zinajiri.